Yes, bwana ni aje mwanafamilia ya JM Media Group. Jina langu ni John Peter Laurent, ke yangu ni John Michongo. Bwana leo tuko kipande fulani hivi cha Makongo. Nini kimetuleta utapata kufahamu. Bwana hii ni sehemu pekee ambayo leo tunafanya launching ya kitu kimoja amazing sana. Bwana Dayo alisema mwaka kufosi. Bwana mwaka kufosi, kuna watu washafosi na michongo inaenda. Leo tunafanya launching ya bonge moja la saluni. Yes, utapata kufahamu hii saluni ya nani na imeletwa kwa ajili ya nini. Bwana baki na mimi hapo hapo John Peter Laurent K John Mchongo. Hii ni JM Media. Bwana nakuletea CEO mama mwenyewe madam atuambie jina lake ni nani na kwa nini ameweza kutengeneza fursa kama hii ya kibabe kabisa. Naam, karibu mama, tukufahamu kwa majina yako na unajishughulisha na mambo gani?
Naitwa Elizabeth Andrea Mwacha au Mrs. Kanali Ngatunga.
No.
Najihusisha na mapambo na nikaona vema niwe tena na barber shop.
Okay, mama, kuna kijana alisema mwaka wa kuforce. Je, umeishi kwenye hiyo nyimbo ama imekuwaje? Mpaka leo tumeweza kuzindua kitu kingine mbali na shughuli zako zingine za mapambo.
Yaani hiyo nyimbo ilinigusa.
Naam.
Mwaka wa kuforce, kwa hiyo tuendelee kuforce wa mama.
Mama kajiongeza kafosi, mwaka kufosi kama Dayo alivyosema. Na mama, umesema unajishughulisha na shughuli zingine ambazo ni mambo ya upambaji na nini. Nini kilikufanya ukasema mbali na hili ngoja nifungue barber shop, na kwa nini ni eneo hili?
Mara ya kwanza nilipokuwa na frame nilikuwa nawaza niuze samaki. Lakini nikapita hapa nikakuta hamna barber shop kubwa kama hii.
No.
Kwa sababu mimi ni mke wa kamanda, nikaona niwatengenezee wanangu na maafisa.
No. No.
Kwa sababu hii ni eneo la jeshi na tulipewa kwa sababu ya wamama kujiendeleza, wajasiriamali. Kwa hiyo nikaona ni vema kuliko waende Mwenge tuweke na sisi kitu kwenye nyumba yetu ya JWTZ ili vijana na maafisa wa jeshi wapate sehemu nzuri ya kunyoa kama mnavyoiona.
Okay. Okay, of course hongera yako, maua yako nikupatie barber shop. Ni kweli wanao umeweza kuwafikiria kiukubwa sana. Tukizungumzia service unazozitoa hapa ni service gani hasa?
Services zinazotoka hapa ndio maana tumesema barber shop. Services zote ziko hapa.
No.
Kasoro sauna.
Okay. Na gharama zako zikoje? Kwenye barber shop yetu kuna picha mbili kubwa sana ya baba wa taifa na mama ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Hii inatupa maana gani? Tumezoea saluni zingine tukienda tunakuta picha za fashion pale, picha za vichwa ambazo vikiwa vimeonyesha fashion mbalimbali za kunyoa, lakini we umemweka baba wa taifa na mama yetu Samia Suluhu. Nini maana yako?
Maana yangu kwa sababu tumetoka hata wiki siku mbili zilizopita kumwenzi baba wa taifa.
Naam.
Na tulimpenda mpaka tumefikia hapa kwa sababu ya baba wa taifa. Kwa hiyo tunaendelea kumwenzi. Tutapomua tukiingia kwenye barber shop yetu ya Nkondo.
Naam.
Tumwone na baba wa taifa.
Okay. Na mama pale?
Mama kwanza nampenda.
Naam.
Ametupa nguvu wa mama ili tuweze kupambana. Kwa sababu tumemwona amekaa pale ili tusimwangushe wa mama tusio wazembe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunampa nguvu na tunamshukuru sana na tunampongeza.
Okay.
Sisi kama wamama. Kwa jinsi yeye alivyokuwa pale na sisi tunapata nguvu ya kuforce.
Kupambana. Mama anawapa motisha ya kupambana.
Kupambana.
Na kwa sasa tunajua sio mama peke yake, saizi yupo pia Tulia Ackson anatuwakilisha kimataifa pia. Kwa hiyo tuko proud, tunao mama ambao wanaweza kutuongoza kwenye makubwa sana. Madam, kwa kijana ambaye labda amependa hii fursa ambayo umeitengeneza wewe, unamwambia nini? Investment ambayo imefanyika hapa, unamwambia nini naye ili naye aweze kuifikia, labda kama na ndoto ya kufanya barber shop kama hii?
Kwanza na wahusia vijana, tulikuwa tunaweka mtazamo kwa barber shop ni wanafungua wa baba tu.
No.
Kumbe barber shop inaweza kufunguliwa na wakina mama.
Okay.
Kwa hiyo tunaona wakina mama tusibezi kwenye saluni za kike. Kwa hata barber shop na sisi tunaweza kuzifungua na nikawa nzuri kama hizi. Kama nilivyoandaa mimi mwenyewe ndio nilikuwa msimamizi na ndio niliotengeneza sehemu kama hii.
Okay. Unamshauri nini yule kijana ambaye ana ndoto za kufungua barber shop kama hii na yeye na bado anajitafuta?
Namshauri sio lazima ufungue kwa pamoja papa.
Aende kidogo kidogo. Leo una hiki utafanya, wasikate tamaa vijana, wapambane. Na pili, kwa sababu ni vijana wapambane kufungua barber shop yao. Pili, hata wakiwa vinyozi wenyewe.
Naam, naam.
Kama mimi ningependa niwe kinyozi.
Lakini kweli kuna vinyozi wa dada pia wanafanya vizuri. Tumeona investment kama hii, kuna magari ya watoto, kuna viti classic kabisa, muonekano ambao ni wa hali ya juu kabisa. Ni kama kiasi gani labda kimetumika mama kuweza kufanya investment hii?
Ni kiasi kikubwa, lakini sikuanza vup moja kwa moja.
Naam.
Nilikuwa najidunduliza kidogo kidogo.
Okay.
Nikawa na wanangu, mume wangu, wadhamini mpaka nimefikia hali hii.
Naam.
Kwa kweli nawashukuru.
Okay. Yes, mwanafamilia wa JM Media, kama unavyosikia hapo, mama anatuambia investment yake ni taratibu taratibu. So we kijana ambaye pia unawaza kuwa na barber shop kubwa kama hii, so usifikirie uwe na pesa nyingi sana. Unaweza kaanza kidogo kidogo kwa kujimeke kidogo kidogo, au ukatafuta frame yako ndogo ukaanza kwa kufanya mwenyewe kinyozi. Kama mama anakuambia angeweza hata yeye mwenyewe angekuwa anafanya, angekuwa ananyoa kwa ajili ya kuweza kuendeleza ile investment yake, lakini kama kuweka vijana ambao zaidi ya 10 kwa ajili ya kawapa fursa, katengeneza fursa, au vijana pia wanasaidia ndugu zao. Na madam, labda ni watu gani ungependa kuwashukuru kwa kuweza kusupport jambo lako mpaka hapa alipofikia?
Kwanza kabisa kipekee napenda kuwashukuru JWTZ kwa kutupa fursa sisi wamama wanajeshi kutupa hizi fremu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna raia, ni fremu za wanajeshi wa familia za jeshi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru sana. Wametusaidia mpaka kuwepo hapo, kwa sababu kama ningeanza bila fremu ingekuwaje? Lakini tumepewa fremu ambayo tumeweka uwekezaji.
Naam.
Kwa kweli Mungu awabariki sana, waendelee hivyo hivyo, na kama hata kuna maeneo ambayo yako wazi wanaweza kutoa fursa hii kwa kupitia mimi, watupe na wengine wafanye.
Naam. Naam. Okay, JWTZ mnapewa maua yenu hapo, mmeweza kuwawezesha wamama na wameweza kufanya investment kama hizi. Uwekezaji wao umewafanya vijana kadhaa pia wamepata ajira. Lakini mama, sasa hapo hii katika wiki ya ufunguzi wa ofisi yako mpya hii barber shop kubwa kabisa, je, ni kuna ofa yoyote ambayo umeandalia wateja wako wa kwanza katika hii wiki ya uzinduzi?
Nimewaandalia ofa wateja wangu kuanzia kesho tarehe 19 mpaka tarehe 25 watanyoa kwa shilingi 4,000.
Naam. Naam. Naam.
Na wakaribisha sana, watapata huduma zote nzuri na wataenjoy.
Okay.
Na wapenda na nawakaribisha.
Wifi ipo mama hapa?
Ndiyo tunayo.
Okay, mambo ni bull bull. Utapata kunyoa kwa shilingi 4,000, yani hiyo ni punguzo la asilimia kama 60 hivi kwa gharama ambayo mama atakuwa ameiweka hapa. Ni punguzo kubwa, lakini pia kuna wifi, huduma zote ziko poa, utanyoa style utayotaka na mambo mengine yatafanyika. Nikukaribishe we ambaye uko jirani na maeneo haya, we mkazi wa maeneo ya Lugalo, frame za jeshi ziko barabarani sana, ukiwa unapita tu unaweza kuona daladala, bajaji, sijui nini, uwe na gari lako binafsi, sehemu za kupaki zipo. Kwa karibia hapa kwenye hii wiki ya ofa, shilingi 4,000 tu. Just imagine investment kama hii unakuja kunyoa kwa shilingi 4,000. Karibu sana, usichelewe ofa hii kupite. Kwenye mwendelezo wa exclusive tukiwa hapa location za NKONDO Barber Shop. Leo jambo limehappen hapa bwana. Sasa saa hizi tuko na mgeni rasmi, bi mkubwa ambaye amepewa heshima ya kuzindua ofisi kubwa kabisa hizi za NKONDO Barber Shop. Mama, nikukaribishe kwanza, shikamoo, heshima yako
Marahaba, asante sana.
mama. Karibu sana mama, tukufahamu kwa jina lako.
Asante. Naitwa Naomi Zegezege Mpemba.
Naam, Naomi Zegezege. Hilo jina kwanza utaweza kuona nini kinaenda kujili. Mama, umepewa heshima ya kuzindua ofisi kubwa kabisa hii. Hebu tuambie, huyu ni mwanao, ni nani ambaye ameweza kukupa heshima hii na kuweza kuzindua ofisi kubwa kama hii?
Asante sana Mrs. Kanal Ngatunga. Kwanza kabisa ni rafiki yangu na mwanamke mwenzangu, na kwa sababu ameanzisha jambo kubwa sana, ikampendeza yeye niweze kuwa mgeni rasmi kuzindua ujasiriamali unaofanywa na mwanamke mwenzangu.
Naam.
Naam, kwa heshima hiyo unaweza kumzungumziaje madam kwa harakati zake kwa haraka?
Yaani kwanza nikitaka kusema kitu kuhusu Mrs. Canaan Ngatunga ni ujasiri alionao wa kusikiliza kwa makini na kutekeleza maelekezo ambayo yamekuwa yakiongelewa mara zote na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wanawake tujitokeze, tunaweza kufanya mambo makubwa sana, tufanye biashara, kwa sababu ametoa mikopo kwa wanawake, imewekwa kwenye halmashauri zote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kwenda kukopa kufanya ujasiriamali. Kwa Mama Mrs.
Naam.
Canaan Ngatunga kama anavyoonekana ni mjasiriamali aliyetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kaanzisha kitu na ameonyesha kwamba wanawake tunaweza katika nyenzo zote, sio tu katika uongozi katika ngazi ya juu kama ya rais, lakini bado hata kwenye ujasiriamali tunaweza tukasonga mbele tukapiga hatua.
Ni kitu gani unaweza kumshauri kwa sababu kwenye hii biashara kumekuwa na competition kubwa, barber shop ni nyingi. Tunaweza kuona mtu anaweza kutoka maeneo kama ya Mbagala akaenda kunyoa Mwenge, au katoka Tegeta akaenda kunyoa Sinza. Kwa hiyo unamwambia nini kuweza kuwa na consistency ya kuweza kuendeleza biashara yake?
Yaani kwanza kabisa niseme nini? Niseme nampongeza kwa sababu ningeweza kutoa ushauri, lakini yote ambayo ningeweza kuyatolea ushauri yamefanyika.
Naam.
Kwanza kabisa saluni hii ina kiwango cha kimataifa. Ameanza katika eneo la usalama wa mteja ambalo watu wengi hawalizingatii. Nimefika kwenye hii saluni, unafahamu mimi nina watoto wa kiume ambao pia niliwaleta kunyoa hapa. Kwa hivyo utaona kwamba usalama wa mteja umechukuliwa kipaumbele. Ana mashine za kusterilize, kuua wadudu, kuondoa magonjwa ambukizi kama magonjwa ya ngozi na mengine mengi ambayo yanaweza yakapatikana katika saluni. Kwa hivyo ameweka kipaumbele kwenye afya ya mteja. Mataulo yote yako kwenye mashine, vikatia vyote, nywele viko kwenye mashine, kila kitu chake kinatengenezwa na umeme, kinasafishwa kwa umeme. Kwa hiyo tunaona afya ya mteja kaitanguza. Lakini pia saluni hii imechanganya starehe na afya ya mteja.
Naam.
Kuna viti vizuri sana vya kiwango cha juu, mteja unajisikia kwamba uko saluni lakini uko sehemu ya kupumzika na kuondoa mawazo. Hapa ukifika una relax. Kuanzia viti vya saluni, sehemu ya kuoshea nywele, kuoshea miguu, kuoshea kila kitu, hivyo vyote unavyoweza kuvipata mahali hapa.
Naam.
Kwa kazingatia afya ya mteja na starehe, na hata taa zilizowekwa hapa zinakuondolea stress, zinakupa afya ya akili, kwa sababu hilo nao ni tatizo linatusumbua. Ukifika hapa lazima mawazo yote yanaondoka, hautabaki kama ulivyo. Ninataka kuwashauri vijana wa kike na wa kiume wasiogope kuanzisha biashara na ujasiriamali.
Naam.
Kama alivyosema Mama Canaan Ngatunga, mwanamke mwenzangu, rafiki yangu, kwamba alianza kidogo kidogo, na wao wawe wabunifu. Biashara zipo nyingi sana. Mimi wanasema kwa mfano, mtu anayeishi Dar es Salaam akisema hana hela anakufa na njaa, anakuwa hajitendei haki yeye mwenyewe, kwa sababu fursa ni nyingi. Nchi hii imekuruhusu usimame popote uuze chochote. Una gari utaipaki kwenye kona, utaweza kuuza vitu vyako. Nchi zingine hauuzi chochote barabarani kwa sababu umetaka kuuza, mifumo imeisha bana.
Naam.
Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa fursa kijana kuuza. Unaondoka na barafu zako, unaingia mtaani unauza, unapaki gari pembeni unauza korosho, unatoka na vitu vyako unapaka rangi makucha barabarani. Yani mtaji anao mtu mwenyewe kwa bidii yake na nini anakiona. Kwa vijana wanaweza na wanaweza kufanya kitu kama hiki kwa hatua, kama alivyosema Mrs. Canaan Ngatunga kwamba alianza kidogo kidogo na itakujengea chini.
Okay, nashukuru sana madam kwa muda wako.
Karibu sana.
Asante. Yes, bwana Nkondo Barber Shop, mbali na high quality service, mbali na ofisi kali, lakini pia wanao wadada wakali. Bwana, tuko na dada hapa ambaye ni mmoja wa hudumu ambao wapo wanatoa service kwenye hii salon. Bwana, tutapiga nao story atuambie yeye kama yeye services za hapa, namna majukumu yake ya kila siku akifungua mpaka anafunga ni vitu gani anafanya. Karibu sana dada, mambo?
Poa, mambo.
Si fresh, eh? Hongera kwa kupendeza.
Asante, hongera na wewe.
Okay, nashukuru. Tukufahamu kwanza kwa majina yako.
Naitwa Maserati.
Okay, Maserati. Maserati, wewe ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa. Okay, hebu tuambie utofauti wa barber shop wenu na barber shop zingine ni upi?
Barber shop yetu ina utofauti mkubwa sana.
Maana huduma zote za scrub zipo hapo. Kuna kuosha miguu, kuna stima. Yaani kimaanisha huduma zote zipo. Yeah.
Okay, na bei zikoje? Bei ni
Yaani bei, yani mtu yoyote anaweza akafanya scrub na mtu yoyote anaweza kunyoa.
Na kwa maana gharama sio expensive sana.
Sio kubwa, gharama sio kubwa.
Okay.
Yeah.
Na kabla ya kuanza service mnafungua muda gani na mnafunga muda gani?
Tunafungua saa 2 kamili, tunafunga saa 6 kamili.
Okay. Na mtu akiwa hapa saluni, vitu gani vingi vya ziada ambavyo anavipata?
Hapa kuna wifi, kuna soda, vinywaji vyote vipo.
Naam. Okay. Vile vinywaji vyetu vya kuchangamka?
Hivyo bado.
Hivyo hamna. Okay, ungependa kumwambia nini yule mteja ambaye labda yuko maeneo ya jirani na hapa mitai, unamwambia nini kuhusu barber shop yenu?
Namwambia karibu sana, karibie. Yaani mtu yoyote anaweza kunyoa, yoyote, hata yule wale wa chini atanyoa na huduma zote atapatiwa.
Unaweza kuambia nini jambo moja la mwisho kabisa tukiwa tunaendelea kumaliza interview yetu?
Nawaambia karibu sana, yani wateja, yani wa kila aina karibuni sana na bei zetu sio kubwa. Yeah.
Okay.
No.
Basi poa. Si mwanafamilia JM Media ambaye unaishi maeneo ya Lugalo, karibu na hizi phone zita frame za jeshi ziko barabarani tu. Karibu sana uje upate service ambayo iko bora zaidi. Bana, bye bye.